Juma Justus, hiyo ndio jina langu. Tulipotoka Nairobi, gari ilikuwa na tatizo. Tatizo ilikuwa moja ile ya gurudumu peke yake na tukabadilisha. Sasa kutoka Namanga hatukuwa na tatizo lolote. Tukawa tunakuja utaratibu utaratibu, tukaja tukasimama pale inaitwa Roysambu sijui, tukawa tununue maji ili tuendelee. Ya, sasa tukasimama hapo dakika kama 5, tukanunua maji, tukanywa, tukakuja. Sasa kuja kwa barabara hatukuwa na tatizo mpaka tatizo lilipotokea hapo. Nikauliza dereva shida ni wapi, akaniambia breki haishiki vizuri. Ya. Dereva hakuwa anaongea. Ya, hakuwa anaongea kabisa. Sasa mimi ndio nisaidie watu wa nje, ilikuwa napiga kelele ili watoke angalau kwa barabara, watu wa miguu, watu wa magari, at least watoke. Unaona? Sasa tulipofika pale kwa kona fulani, ikawa hakuna nafasi ya magari kutoka. Ya. Sasa ndipo tukaivumania wale. Gari haikuwa mbovu. Dereva alisema tu breki ni ile imekataa kidogo. Sasa sijui tatizo lilitokea kutoka wapi, lakini dereva wenyewe nilimuuliza akaniambia hivyo hivyo. Mimi sikupoteza fahamu. Ya, sikupoteza kabisa. Sababu mimi mwenyewe nilijifuta kutoka garini, nikatoka, ndiposa nikaanguka kando. Watu wakaja wakanibeba. Sasa ilikuwa na mzigo. Tulipoingia kwa magari zingine, ikawa hakuna movement. Ya, ikawa hakuna movement, ndiposa zikaanguka.
Naitwa Kuindu Roika. Sasa sisi imetokea huku Losimingori, huku ni sehemu anaitwa Nanja. Sasa sisi imeingia gari anaitwa Costa, anaelekea huku Arusha. Kuingia Arusha naelekea Oldonyo Sambu. Baadaye kumaliza tukio letu kuja nimeenda kufuata mke kakaangu, narudi sisi narudi kuja kuingia gari. Sisi nimekuja kupata gari ice, hamna watu, lakini nimekuja kuokota okota watu huko njiani mpaka najaa. Sasa ile gari imekuja, lakini naona tu nafatana na malori, lori kubwa, lakini haina tela. Sasa sisi sasa sijajuaje kama imetokeaje hii ajali mpaka ameanguka, lakini nimeona tu mimi watu wamefuta mimi, lakini nimeona babangu imeshakufa hapa hapa. Nimeumia mkono na kifua. Mkono imevunjika na kifua sasa hivi kukohoa na anabana. Sijajua sasa kwa ajili sio mimi watu wameokoa mimi nimewekwa kwenye gari ingine nakimbilisiwa mimi nimeletwa huku. Sijajua sasa watu wengine nimepelekwa huko. Hapa hapo.
Naitwa Jovin Daudi. Mimi nilikuwa niko pale kwenye eneo la tukio, nilikuwa nazungumza na yule dereva wa daladala. Mara nikashangaa naona Costa imeanguka chini, imegongwa na gari kubwa kwa nyuma, ikaanguka chini, ikaja ikapiga ile ice. Sana mimi nilikuwa niko karibu na ile ice ndo ikanigonga, lakini baada ya kunigonga ile ice ikanigonga ikanirusha mtaroni. Ndo nikazidi kuona wale watu wengine na wenyewe wanazidi gari lao lazidi kugaragara ile. Ni mguu na kichwa kidogo, kichwa lakini hakijagusa sana. Sikuwa abiria, mimi ninafanya kazi na daladala hiyo ambayo nilikuwa naongea naye leo. Niambia niende simama pembeni kabisa nje, ile gari kuja ikaigongea nje. Kwa hiyo daladala wameniambia hajafariki, alisijua alifungua mlango akaruka naye.
Thank you for this spirit.
Thank you very much. Thank you very much.
This spirit, Tanzania spirit.
Yeah, Tanzania spirit.
Yeah, thank you for this.
Yeah, You know, our president is Dr.
Yeah.
Samia Suluhu Hassan. She's a woman, you know. Isn't it?
Yes, I know.
Yeah.
She's woman, yeah.
Yeah. Yeah. Thank you very much, my brother.
Thank you for Thank you for involvement.
Thank you very much, my brother.
Thank you for engagement.
Yes. Do you have anything you want us to help you?
Oh, but they are doing their best, and so they will come to see. I have some fracture, so they will come in to do it.
Okay.